Amina.
Amina.
Tutaanza somo letu la siku ya leo la tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025 linalosema linda moyo wako. Soma msomaji.
Linda moyo wako. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Amina, amina.
Amina.
Hapa katika Kumbukumbu la Torati anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na wa uzao wako. Amina, amina.
Amina.
Ili ukampende Bwana. Na anamalizia anasema ili ukawe hai. Amina, amina.
Amina.
Tohara ya mwili, amina, amina, iliyowekwa na Musa ilikuwa tohara ya usafi.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini tohara iliyowekwa na Mungu ilikuwa ni tohara, amina, amina, ya moyo.
Amina.
Moyo wa mtu, amina, amina, unatakiwa kuishi kwa amani.
Amina. Ndio.
Unatakiwa kuishi kwa upendo.
Ni kweli kabisa.
Moyo wa mtu hautakiwi kuweka siri. Amina.
Amina.
Siri ambayo ndani kuna kulalamikia. Kwa nini usiseme mpaka fulani anaharibikiwa? Amina, amina.
Amina.
Hizo siri za kuweka ndani mpaka unalalamikiwa, sema fulani asiharibikiwe.
Ni kweli.
Zile siri waga zinaleta vidonda, zinaleta hatari, zinaharibu mwili, zinageukaga kuwa sumu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndani ya moyo wako ndiko kuna chemichemi ya afya inayosababisha mwili wako kustawi, kupendeza, uso wako kuchomoza.
Ndio.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Matendo ya moyo yakiwa mabovu, yakiwa na sumu, na uso unaharibika, mwili unaharibika, afya inaharibika.
Ni kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kristo akawaambia, mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Neno lile kwa nini aliwaambia? Aliona wanamtuhumu yule mwanamke. Amina, amina.
Amina.
Wanasema huyu mwanamke tumemkuta ni kahaba, tumemkuta kule, huyu ni mwanaume wa saba. Wa kwanza alikufa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wa nne akafa, wa tano akafa, wa sita akafa. Sasa huyu tumemkuta na wa saba, huko mbinguni atakuwa wa nani? Amina, amina.
Amina.
Ili Kristo alete suluhisho akasema, amina, amina, huko mbinguni hamna kuoa wala kuolewa.
Amina. Wala kuolewa.
Maana yake mambo ya kuoana yako hapa chini ya jua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndoa haipaswi kukutenga na Yesu.
Ni kweli.
Maisha ya dunia yasikutenga na Yesu.
Ndio.
Vitu vya mwili visikutenga na Yesu. Muongeze tena Yesu makofi. Oh, fulani kanikwaza, siendi tena pale kanisani kwa sababu na yeye anasali kanisani. Wewe ndo umetengana na Mungu.
sio yule aliyekukwaza.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wewe ndio umeamua kutengana na Yesu. Moyo wako hautakiwi kuwa na kwazo, unatakiwa kuwa huru siku zote.
Ndio.
Moyo unaposinyaa na mwili unapoteza. Amina.
Amina.
Maana anasema linda moyo wako. Amina, amina.
Amina.
Kuliko vyote ulindavyo. Kuliko
vyote ulindavyo.
Ulindavyo. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina.
Ndiko zitokako chemichemi za nini?
Za uzima.
Leo nataka nifungue huo moyo wako.
Ndio.
Uliopewa ni mzito. Umevalishwa roho ya kidini iliyokuja ikatufunika. Tunakwenda kanisani, hamna kuomba, hamna kuimba. Amina, amina.
Amina.
Tukifika pale wakisema tusali, wote tunafanya hivi. Akimaliza kule akisema amina, wote tunasema je, amekuombea wewe?
Hapana.
Ametaja shida yako?
Hapana.
Ameongea kilichokuleta?
Hapana.
Je, wewe utaponaje?
Hauwezi
Wakatupa moyo wa kuinama kama mgomba umelemewa na ndizi. Amina, amina.
Amina.
Lakini tukawa wakali kuliko hata utomvu wa ndizi.
Ndio.
Maana utomvu wa ndizi ukigusa nguo mpya, hiyo tupa. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tukawa na mioyo iliyoinama kama mgomba wa ndizi. Amina.
Amina.
Mgomba ukilemewa na ndizi unainama.
Ndio.
Nenda kata kizembe uone na nguo yako nyeupe, tatoka na utomvu umechafuka. Na ndivyo unakuta moyo wa mtu umeinama. Tafuta jinsi ya kumnyoosha aone mbele, uone vurugu zilizoko ndani yake. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wanakwambia ni heri kuishi na anayeongea lakini mkimya sio mtu.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu mtikise mwenzako, mwambie leo moyo wako unatakiwa kupona.
Leo moyo wako unatakiwa kupona.
Mtikise tena, mwambie moyo wako wewe.
Moyo wako wewe Unatakiwa kupona.
unatakiwa kupona. Uondoke kwenye kimvuli cha kidini kilichokufunika kikakufanya kuinama, lakini ndani yako kuna makali yanakutesa. Makali yanakutesa. Furaha huna, tafutiwa furaha ucheki. Kristo akasema basi niwafananishe na nini watoto hawa? Niwafananishe na watoto wa sokoni. Wameimbiwa nyimbo ya kulia hawajalia, wameimbiwa ya kufurahi hawajafurahi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wamepelekwa kanisani sio wa kudumu. Amina.
Amina.
Utasikia anakuja anakuambia unajua kuhani, mambo yalikuwa mengi ndugu yangu, yaani nikapitiwa hapo hapo siku ile ile ya ibada Jumapili ndo napangiwa maji ya kumwagilia. Alafu mimi nikujibuje? Nikwambie mwanangu hongera kwa kupangiwa maji ya kumwagilia Jumapili?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Maana siku ya Sabato, amina, amina, haturuhusiwi kufanya kazi ya aina yoyote.
Amina, Ndiyo.
Ya aina Yoyote.
yoyote.
Anasema atakaye kwenda siku ya saba kutafuta hatapata kitu.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Leo makali yaliyoko kwenye moyo wako Neno la leo linaenda kuyachomoa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yanaenda kuchomoka. Usiname yakakufanya kuteseka. Amina, amina.
Amina.
Alafu mtu akitaka kukushika mkono akunyooshe, unaanza kumtesa mwenzako. Alafu siku hizi tumekuwa na ka system fulani. Amina, amina.
Amina.
Kanasema hivi, ukimwambia we kaa hivi, usinikwaze, usinikwaze, usinikwaze. Unajua mimi sipendagi siasa. Nisikukwaze, nisikurekebishe. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nisikurekebishe, nikuache tu uendelee kuinama. Mwisho wa siku utomvu uanze kunidondokea niende na madoadoa.
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Inatakiwa urekebike.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Leo nataka kurudisha moyo wako urudi kwenye miaka 10.
Amina.
Mtoto wa miaka 10 ukimwangalia uso wake umechomoza, furaha aliyonayo imechomoza. Amina, amina.
Amina.
Lakini akifika ile 18 furaha inapotea, anakuwa ananuna. Mwambia osha vyombo, ananuna. Vuta mdomo, tazani amepigwa na ule ugali wa kuliobaki kwenye figa. Sasa unashindwa kuelewa. Unaua ladha yako ya uso ili iweje? Majukumu lazima tuyafanye.
Ndio.
Na vyote lazima tuvifanye.
Ndio.
Maana mikono imewekwa kumaliza majukumu.
Ni kweli.
Miguu imewekwa kutusaidia kutembea.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mguse mwenzako mwambie, wewe lazima leo neno la Yesu Kristo litavuta huo usaa, utaondoka.
Wewe lazima leo neno la Yesu Kristo litavuta huo usaa, Utaondoka.
Utatoka tu leo. Utatoka. Yaani leo nimekuja na kisu cha kutaili, nimekuja na sindano, nimekuja na nyundo. Kama umepinda nitakunyoosha.
Amina.
Ni bora uende umenikasirikia na simu usinipigie, lakini nikunyooshe.
Ndio.
Ukishanyooka huko uliko katabasamu, utanipigiaga simu. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana wengine hapa kutabasamu ni kesi kabisa, kesi. Kimwambia tabasamu utasikia kama kuhani hapa, jua hata kutabasamu. Mungu wangu, hii kesi. Soma msomaji.
Moyo wako ndio chemichemi za afya yako. Moyo unapoingiliwa na sumu ya maneno ni hatari.
Ndio.
Maana Mungu huweka ndani ya moyo wa mtu neno la uzima. Husema, lakini neno li karibu nawe.
Ndio.
Li karibu nawe sana. Li katika kinywa chako. Na moyo wako upate kulifanya.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Moyo wa mtu unapoingiwa sumu ya maneno ni hatari.
Ndio.
Ni hatari. Hakuna mahali utakwenda ukaona raha. Maana kila mahali unakokwenda kuna majukumu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie. Adamu kuambiwa katika bustani ya Edeni, utailima bustani hii na utakula kwa jasho. Amina.
Amina.
Pale si kwamba alikuwa alimi, maana maandiko yanasema alichukua mtu akamweka katika ile bustani ailime na kuitunza. Je, alikuwa analima jasho alimtoki?
Ilikuwa linatoka. Linamtoka.
Sijui nina watu hapa. Lilikuwa linamtoka alimtoki?
Linamtoka.
Jasho lilikuwa linamtoka. Maana akasema akamchukua yule mtu Akamweka katika bustani ya Eden hailime na kuitunza. Maana yake, amina amina, alikuwa anaendelea na majukumu yake kawaida.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo majukumu ya nyumbani mwako, majukumu ya maishani mwako inatakiwa kuyafanya kwa furaha, sio kwa huzuni, sio kwa kusikitika, sio kwa kuona unateseka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana ndani ya moyo wa mtu Mungu huweka neno la uzima.
Amina.
Na kishaweka neno la uzima, anataka wewe ulifanye lilo neno liwe ndani yako, likufanye kuwa na afya ndani yako. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Matukio yakizidi sana yanayokukwaza, usipowahi ili upate msaada wa ushauri au faraja ya neno la Mungu, unaweza kupata maradhi sugu.
Hebu soma tena, soma tena ili aelewe vizuri. Maana mgusa aliyelala mwambie amka ili upate kupona pamoja na sisi, ili usije ukabaki alafu ukatutafutia madaktari wa bure, tukaanza kufanyiana inaitwa nini? Siku hizi kuna kaibada fulani wanatudanganya wale matapeli, mimi nawaita matapeli. Amina, amina.
Amina.
Kanaitwaje kwa Kiingereza? Kanakuwa kama faraja faraja hivi kidogo. Kanaitwaje? Kwa namfanyia deliverance. Deliverance. Kwenda huko watapeli wakubwa. Moyo wa mtu kama hauna furaha, hata ukimbembeleza, akitoka tu kwako anaanza kuwaza yale ambayo yako nyumbani. Nashindwa kujiendo ili asiyaingize ya nyumbani, haingize furaha aliyoiokota hapo, afike nayo wapi? Nyumbani. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa Hata kama umeolewa na mwanaume asiyeelewa, ujue ni majukumu yako hayo.
kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ndio.
Maana anasema amina, amina.
Amina.
Mwanamke ukiwa umesimama, amina, Ukiwa umesimama unaweza kumuokoa mumeo.
Amina. Ndio.
Unaweza kumuokoa nani?
Mumeo.
Unaweza kumuokoa mumeo. Mwanamke ukisimama utamuokoa. Kwa nini anasema mwanamke asiseme mwanamume? Aseme mwanaume. Mwanamke ni malaika. Amina.
Amina.
Mwanamke ni malaika. Ndio maana mwanamke akiachwa na yule malaika ni haraka pepo kumwingia.
Ndio.
Kwa sababu ni nyumba ambayo iko inaweza kuingiliwa na roho nyingine katulia. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana mwanamke anaweza kubeba mtoto na akawa anapumua kwenye pumzi ya yule mwanamke, anapumulia huko ndani. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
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 Hawa wanatapeli wanakuja kutuletea hata kaibada ka namna hiyo. Hamna kitu faraja kwa mtu ambaye moyo wake haujapona. Hauwezi kupiga hata kinanda moyo ukafurahi. Hebu angalia wakati wa mfalme anapigiwa kinanda na Daudi. Amina.
Amina.
Ili roho mbaya ipate kumwacha, ilimwacha. Maandiko yanasema roho mbaya ilipomwijilia Daudi alipiga gitaa, roho mbaya ikatulia. Lakini haikumwacha mpaka akafa nayo ile roho mbaya. Kwa nini? Hakukutana na neno lenye nguvu ya kuichomoa hiyo sumu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Alibembelezwa ili sumu iendelee kukaa.
Alifarijiwa, sumu iendelee kukaa. Ni kama vile unameza panado na wakati una maumivu, maumivu hujayaondoa bali umeyatuliza.
Ni kweli.
Umejipa ganzi ili ufahamu usilete maumivu. Amina, amina.
Amina.
Lakini maumivu yako pale pale. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Neno la leo linaenda kuichomoa hiyo sumu.
Ndio.
Linaenda kuinyonya hiyo sumu.
Amina.
Linaenda kuimwaga hiyo sumu. Linaenda kuiondoa. Amina.
Amina.
Na watu wengine ukimwangalia unaweza ukasema anafurahi saa ngapi? Amenikasirikia mimi. Kumbe ndivyo alivyo. Amina.
Amina.
Soma tena tusikie.
Matukio yakizidi sana yanayokukwaza, usipohai ili upate msaada wa ushauri au faraja ya neno la Mungu, unaweza kupata maradhi sugu.
Unaweza kupata maradhi sugu.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Ndiyo.
Kwani huli chakula?
Ndiyo.
Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa 21, anasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu hayo yote, ili umjulishe mtumwa wako.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hana alisikitika, akawa na huzuni kwa sababu ya mume wake. Amina, amina.
Amina.
Na kwa kuona yeye hajapata mtoto. Lakini masikitiko yale, yule kuhani alipomuona akasema, kwa nini? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anamuuliza, kwa nini unasikitika kiasi hicho? Amina, amina.
Amina.
Mume wake anamwambia Hana ya kwamba mimi ni bora kuliko wale watoto 10. Ni bora kuliko watoto wangapi?
10.
Masikitiko yanapokuwa mengi kwenye moyo wako, unajiletea hatari katika maisha yako.
Ni kweli.
Matukio unayoyaona yanatakiwa kupita.
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Matukio yasikufanye kupotea.
Ni kweli.
Matukio yasikufanye kusinyaa.
Ndio.
Matukio yasikufanye kupoteza. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Niko na walio hai.
Ndio.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna mwingine hata makofi hajui kama yalipigwa. Yaani makofi yaliyopigwa muda huu, mwingine hajui kama yamepigwa. Namshukuru Yesu alinipa macho ya kuona mbele na nyuma. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Alinipa macho ya kuona huku na huku. Yaani wenzake wamepiga makofi hivi, yeye hajui hata kama makofi yamepigwa. Unajua hakuna kitu ambacho kinanisikitishaga. Watu wako kwenye kuabudu, yeye anatoka, anajifanya eti na yeye anaabudu. Ya huko anatembea anaenda kukojoa. Wa kuabudu. Kama wewe si pepo ni nini? Amina, amina.
Amina.
Kama hilo sio pepo ni nini limekubeba hapo? Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Yaani wenzako wako kwenye kuabudu, wako kwenye kuabudu, wanafungua mioyo yao, wanamsogelea Yesu. Amina, amina.
Amina.
Wewe una habari.
Na anatoka tena ameamsha mikono. Yaani kuna vitu vingine ambavyo duniani tunatakiwa tukamate, si kisu cha kutaili, basi tukamate kisu cha operation.
Ndio.
Tuchomoe huo moyo wa jiwe, tuweke moyo wa nyama. Angalau kidogo ujue kumcha Mungu ni kwa namna gani. Amina.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Mungu anahitaji tumwabudu.
Amina.
Hili neno tunalofundishana, tunaloelekezana, linatusaidia tufahamu jinsi ya kumwabudu yeye.
Amina.
Hatumfundishi Yesu, tunafundishana sisi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Sisi kama sisi. Amina, amina.
Amina.
Mchungaji mmoja akaniambia, kuhani, nilikuwa niko karibu pale nyumbani, nikasikia unahubiri, lakini ulikuwa unahubiri kwa ukali sana. Nikamwambia, kwa ukali kivipi? Yaani nilikuwa nafanyaje kwa ukali? Akasema, pale ulipokuwa unahubiri unapiga ibada, unapiga ibada. Nikamwambia toka hapa na uhuni wako. Na ndivyo yaliyoenea maneno ya kiuni, eti napiga maombi. Mtu kama huyo unaosikia eti njoo nikupige maombi, tupige maombi, haya mambo yataisha, jue muuni huyu hakusaidii kitu.
Ni kweli.
Maombi hayapigwi, maombi waga yanafanywa, unaomba. Kiswahili sahihi ni tufanye maombi. Kufanya ni kuamua kukusanyika. Amina.
Amina.
Na kutengeneza wigo wa imani moja. Amina.
Amina.
Kutengeneza wigo wa nini? Wa imani moja.
Wa aina moja.
Alafu mkakubaliana katika kupaza sauti zenu ili Yesu afungue hiyo anga na nyinyi mpate kufunguliwa. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Anasema mahali palipo wawili watatu kwa sababu ya jina langu. Amina, amina.
Amina.
Wakakubaliana kwa ajili ya kuomba, lile watakaloliomba nitalifanya.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa wewe watu wako wanaomba, wamekubaliana watengeneze wigo wa ibada ili uweze kufunguliwa na wewe. Wewe unatoka na kuabudu maana ndiwe Bwana. We toka hapo, toka hapo. Na kuabudu. Hujasikia? Toka. Na hayo ndiyo kunakuta ni maombi ya nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Ukisikia mjusi umeanza kugonga, unaanza umeinua mikono, mjusi umejigonga kwenye bati, unaanza kwa jina la Yesu nimekusikia, umeshafika na kukemea wewe pepo. Mungu wako mwamini ana nguvu ya kuzuia huyo pepo hata asikuguse.
Amina.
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 Wewe fanya maombi yako, mwabudu Mungu wako, achilia roho yako, acha moyo ujiachilie kwa Bwana. Amina, amina.
Amina.
Achana na mambo ya kukemea wakati wa kumkaribia Yesu. Mungu wako sio dhaifu kusema eti kilichodondoka kwenye bati kitamzuia wewe usiombe. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji tusikie.
Usikubali kujiletea hatari kuwafikiria wanaoachana na wewe, maana kuna watu wa ajabu wanaopenda kukudharau na kukudhalilisha, lakini hawapendi kuonywa wala kukaripiwa.
Ndio.
Wakiwa peke yao wanakucheka, wakisema wewe ni mjinga, wanajitenga nawe, usihuzunike.
Wakijitenga na wewe usihuzunike.
Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Ehe.
Tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Hebu mguse mwenzako mwambie tega sikio lako.
Tega sikio lako.
Sema elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Kama huyu aliyekaa pembeni unaona akuelewe, hebu nyanyuka mguse mwingine mwambie wewe elekeza moyo wako.
Wewe
Nyanyuka, hebu nyanyuka mguse mwambie wewe elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Mwambie elekeza moyo wako
Elekeza moyo wako
kusikiliza mafundisho.
kusikiliza mafundisho.
Neno lililo hai litabomoa huo mwamba, nawe utatoka, nawe utakunywa maji kwa furaha, utakula chakula kwa furaha, utasomesha kwa furaha, utaishi kwa furaha, utaongezeka miaka yako kwa furaha.
Neno lililo hai litabomoa huo mwamba, nawe utatoka, nawe utakunywa maji kwa furaha, utakula chakula kwa furaha, utasomesha kwa furaha, utaishi kwa furaha, utaongezeka miaka yako kwa furaha.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Moyo usiubebeshe madumu, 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 unalemewa.
Ni kweli.
Kuna watu ambao hawapendi kabisa, hawapendi suluhisho,
Ndio.
na hawapendi kuonywa, na hawapendi kukemewa.
Ni kweli.
Amina, amina. Ni wavurugaji, ni wavurugaji.
Amina. Ni kweli kabisa.
Ni wavurugaji haswa. Yaani ukimwambia jambo lako hacha hili, anaona umemkemea, anaona umemtukana, lakini ukikaa pembeni, akikaa pembeni na watu, ndika anamwaga maneno yake. Akuseme vibaya, yule fulani mjinga, sijui nini, anakudharau. Unajua yule mwanamke, nilimkuta ana mimba. Sasa wewe si ungelimwacha?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi unafikiri yule nilimpenda, yule alinifuata na kiherehere chake. Shetani ameshinda.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Lakini ukiwa naye hapa ni mtu wa kukwazana, kukwazana. Unapoona wale watu wamejitenga nawe, usisikitike ndani yako.
Amina.
Acha Bwana afanye kazi yake.
Ndio.
Acha Yesu akutetee.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tena ugali kama unakula robo, ongeza kabisa robo.
Ndio.
Ukiona umekula jasho limekutoka, nikupe mbinu. Vua shati, weka pembeni, sogeza feni karibu, kamata ugali ule sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Kama utaona sasa hamna na matunda, we kanunue matunda, leta hapa, kata ule. Nilishangaa rafiki yangu mmoja anakuja amenuna kazini. Kila nikimwambia leta kitu fulani amenuna. Nikamuuliza, ni nini wewe sasa umenuna? Yaani mambo ya nyumbani tu haya. Mambo ya nyumbani tu. Mambo ya siwe wewe unatutia giza. Amina.
Amina.
Kama kuna mgonjwa si useme. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kama kuna mgonjwa fanyaje? Sema.
Aseme.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mwisho wa siku akaja akaanza kuniambia, unajua pale nyumbani nikienda na mayai sipikiwi siku ile, kesho yake nakuta yalishaisha. Na mna tabia hiyo kweli.
Ni kweli.
Mtu anakuja na mayai amening'iniza, maskini ya Mungu, anafuka pale, unampokea, unaweka kwenye kabati, unamkatia ugali na tembele, unamwekea hapo. Akisha kula unamwambia kalale.
Asubuhi mnakunya, mnaamka mnafinyanga mayai wenyewe. Na ndicho kinachotokea.
Ni kweli kabisa.
Mtu amekuja na litikiti huko, amekuja amelibeba. Anafika pale analiweka mezani mwenyewe. Unalibeba unaliweka kule. Unakata ule ubwabwa, sijui ubwabwa na marage unamwekea hapo. Amina amina.
Amina.
Na marage yalivyo na kiungulia anapiga mnyam mnyam. Anaangalia tikiti litakatwa, alikatwa. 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 Jicho linatoka, alikatwa. Alikatwa. Maana mamlaka ya kukata kule hana. Alikatwa. Alikatwa. Ubwabwa unafanyaje?
Unalisha.
Unaisha. Anabaki hapo kwenye kiti anapiga miayo. Si kwamba miayo ya nini? Ya chakula, ya tikiti. Amina amina.
Amina.
Anaambiwa nikuletee maji. Amina amina.
Amina.
Unajua ukiwa na mwenzako mnaheshimiana, ukishamkabidhi kitu unajua sana kupenda, atakupa mwenyewe.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Sasa rafiki yangu ananiambia nikipilika mayai nikifika pale nyumbani napokelewa vizuri, yakiwekwa kwenye kabati, kesho yake asubuhi ninywe chai basi na yai limechemshwa. Hakuna. Nitapewa ubwabwa tena kiporo. Nikamwambia sikiliza nikupe mbinu. Sisi tulisha tairi mioyo, yani moyo huu tukautairi. Amina.
Amina.
Ukienda na hayo mayai, umeshajua hii ndio tabia iliyopo. Wewe unaenda na mayai. Fika pale. Leta jiko, leta jiko. Leta jiko, weka hapa. Nini nini? Antakuchemsha ba, weka hapo. Kaa hapo leo. Weka sufuria, weka maji. Chemsha yai. Tena unalikalia kabisa. Yai limechemka na watoto wako. Amina amina.
Amina.
Kama ataambulia kipande tosha. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ukiamka asubuhi unajua unatakiwa unywe chai na yai lako. Amka, shughulikia hilo yai. Wewe usiseme amina amina.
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 Maana ukianza kupiga kengele, hebu chemsha hilo yai, anakuambia kwani unatuamrisha wewe kila siku unakulaga uporo wa nani? Wa ubwabwa hapo. Unaongea vitu gani? Wewe kale kwanza huo sisi tuache kwanza tufanye usafi. Na mwanamke wa namna hiyo akiamka asubuhi na mfagio, ninampenda Yesu, mama fulani ne Yesu, Yesu. Najifanya nafagia hapo nje ili ufanyeje?
Ondoke.
Sasa unakuta mtu mmoja anatembea umevimba utazani tumbua. Ukiukamua utatoka mafuta kabisa. Amina amina.
Amina.
Amina amina. Kuna vitu vingine sio vya kuweka katika moyo wako, maana utajiletea malazi yasiyokuwa na mpangilio.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Inatakiwa na mikono yako ijue kufanya kazi. Unapoona panazembea zembea, mikono yako ichapulike. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Umeamka asubuhi unakuta kwa magugu pale. Kwani mikono yako imekatwa isilime magugu?
Hapana.
Nyumbani kwenu hukufagiaga hata uwanja. Amina.
Amina.
Haukufagiaga hata uwanja.
Nilifagia.
Unakuta mwanaume mwingine ni mtu wa ajabu kabisa. Mtoto anajinyea hapa, mama yuko kule anaandaa chakula. Unasikia, njoo mtawaze mtoto huyu hapa amekunya. Maana wewe una mikono. Chapulika, mtawaze, mbadilishe nguo na mtoto anapata raha. Baba kafanya hata akiwa anataka kwenda chooni baba naenda chooni. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sio kwa kuwa umeitwa baba basi uwe kama kisiki kimekaa hivi.
Akitikisikagi. Kisiki. Kisiki kimeingia sebleni. Amina, amina.
Amina.
Ukiwa kisiki utachomolewa hapo na moto mkali.